Nimesikia kuwa mama mwenye VVU anaweza kupata mtoto asiye na maambukizi ya VVU. Je, ni kweli?
Naitwa Lulu, ni mshauri nasaha. Ni kweli kwamba mama mwenye virusi vya ukimwi anaweza akapata mtoto asiye na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto yanaweza yakatokea katika hatua tatu tofauti. Hatua ya kwanza, mtoto anapokuwa tumboni. Hatua ya pili ni wakati wa kujifungua, na hatua ya tatu ni wakati wa kunyonyesha. Ili kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, mama mjamzito anashauriwa kuanza kliniki mapema ili kupata fursa ya ushauri nasaha na kupima hali yake ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pindi tu atakapogundulika na maambukizi ya virusi, ataanzishiwa huduma ya kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi na pia atapata huduma ya kinga kupitia utaratibu maalum wa kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, yani eMTCT. Pia atapata elimu ya namna ya kumnyonyesha mtoto asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wajawazito wanaotumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi wana nafasi kubwa ya kupata watoto wasio na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa taarifa zaidi ya kujua namna ya kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, unaweza kupiga namba 117 bila malipo kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku.